Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii imekuwa ni bonge moja la surprise kwa wale wadau wote wa vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yani tunafahamu kabisa kwamba kuna drama ambazo zinaendelea back and forth kati ya Diamond Platnumz na moja kati ya member wa WCB wa zamani, hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana siku ya leo ikiwa ni mwaka mpya, by the way, nataka niwatakieni heri ya mwaka mpya, yani Happy New Year 2021, 2021. Nawatakieni kila la heri kwa mwaka huu, tutakuwa pamoja inshallah, na kila kitu Mungu atafanya kiwe sawa. So tuendelee, turudi katika update ya leo. Ni kwamba kitu ambacho amekifanya ni kwamba tunavyofahamu kwamba kwa mwaka mpya, ikiwa kama mwaka mpya kama mwaka mpya, ni kwamba waungwana waga tunatakiana heri na fanaka katika mwaka huu, katika kila mwaka mpya. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alichokifanya na imekuwa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba dakika chache tu zilizopita tokea ifike saa 6 usiku ikiwa ni tarehe 1 Januari 2021, posti ya kwanza kabisa ya Harmonize imekuwa ni posti ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Harmonize ameposti picha fulani hivi ya Diamond Platnumz akiwa amevaa suti na tai fulani hivi ya nyekundu ikiwa imemixiwa na blue. Alafu pia vile vile ni kwamba katika picha hiyo bwana Harmonize ameposti chini caption ambayo kiukweli ni maneno mazito sana ameandika. Pia vile vile ni kwamba kupitia ukurasa huo huo wa Instagram ni kwamba watu wengi sana hawakutegemea, kwa sababu kumekuwa kuna vitu ambavyo vinatembea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond alishawahi kutoa ngoma na ngoma ile watu wakahisi kabisa moja kwa moja ni kama vile amemuimba Harmonize. In fact ametoa ngoma mbili. Ni kwamba Harmonize alitangulia na Ushamba, bule ndani akamweka jamaa ambaye amefanana na Diamond Platnumz mwaka jana 2020, ambapo ile pale kwa kuna madongo ambayo aliyataja mule, akasema kwamba acha niligaragaze halina meno ilo simba ze likila demo lazima litangaze, huo tunaita ni ushamba. So ni kwamba Diamond akaja akatoa wa, alafu akajibu mapigo kwa kupitia nyimbo ya Nawashusha ambayo amefanya na Baba Levo. Mule ndani akampondea sana Harmonize. Kulikuwa kuna maneno fulani hivi alikuwa amezungumza na kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba yale maneno moja kwa moja yalikuwa yanakwenda kwake Harmonize Konde Boy. Lakini haikuishia hapo, kuna ngoma ya Woza ilikuwa ni ya Rayvanny na Diamond Platnumz, lakini hiyo haikuwa na makali, ila ngoma iliyofuata ambayo ilikuwa ni Diamond na ilikuwa ni ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz. Ngoma ile bwana ni kwamba imezua mazito zaidi. Ngoma inakwenda kwa jina la Bado Sana, ambapo humo ndani amemkandia Harmonize kwamba ni bonge, na pia vile vile ameenda mpaka kuloga na kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kumtoa Diamond Platnumz katika chati, lakini kwenye kuimba bado sana. Hivyo hayo ni baadhi ya mashairi ambayo yamesikika katika wimbo wa Diamond Platnumz na Lava Lava, wimbo unaokwenda kwa jina la Bado Sana. Lakini ni kwamba baada ya hapo sasa watu wengi sana wakawa wanasubiria Harmonize atajibu nini, kwa sababu alisema kwamba hatotoa tena ngoma kwa mwaka 2020. Ngoma yake ya kufungia mwaka ilikuwa ni ngoma inayokwenda kwa jina la Ushamba, ambayo alikuja akatoa tena remix na Naira Marley kutokea pande za Nigeria. Lakini cha ajabu ni kwamba Harmonize akaamua adondoshe single ambayo iko katika Audio Vision, ngoma inakwenda kwa jina la Wapo. Katika ngoma ile ya Wapo nimekuletea update kupitia channel yetu hapa hapa. Basi bila shaka kama uko karibu na channel yetu utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. Mule ndani ni kwamba Harmonize ameongea mambo mazito, ameimba kwa lugha ya Kiswahili. Ni kwamba Harmonize ameimba kwa lugha ya Kiswahili fasaha kabisa, kila mtu aelewe, na ameimba kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo kwamba watu ukiwa una mafanikio watu wanakuonea wivu, hata wawaliziki na vikubwa walivyonavyo, hata kidogo ulichokuwa nacho wanataka kiwe chao. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize tena amegusia tena issue nzima ya familia situation iliyopo kati ya Diamond Platnumz na baba yake pamoja na mama yake mzazi, namzungumzia Bi Sandra. Ni kwamba Harmonize bwana amegusia pia upande huo na kusema kwamba wote ni wazazi, ni nguzo ya dunia.
Wajali wote, sio mmoja anacheka mwingine analialia. Hiyo ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Harmonize sasa siku ya leo, ikiwa ni siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021, ni kwamba Harmonize ameweka post ambayo post hiyo bwana imepata comment nyingi sana, takriban 5,000 ndani ya dakika 50 tu. Ni kwamba Harmonize ameandika baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz ikiwa ndio posti ya kwanza kabisa ya kwa mwaka huu hapa 2021, Harmonize pale chini aliandika kwamba speaking this from the bottom of my heart, yani nazungumza haya kutoka moyoni kwangu, yani kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. I love you bro, ninakupenda brother, yani ninakupenda kaka, yani ninazungumza haya kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kuwa ninakupenda kaka. Hapo moja kwa moja alikuwa anarifaa kwa Diamond Platnumz. Pia vile vile Harmonize akaendelea kusema kwamba it's a new year F2 2021, yani huu ni mwaka mpya 2021, e bwana, peace and love, thank you for changing my life. Ninakushukuru sana, huu ni mwaka mpya 2021 na ninakushukuru sana kwa kubadili maisha yangu. Peke yako uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Yani wewe peke yako yani kwamba Diamond ni kwamba aliiona dhahabu, ili maana kwamba alipomtoa Harmonize ni kwamba Diamond alimuona Harmonize japokuwa watu wengine hawakumuona kipaji chake. Aliendelea hapa na kusema kwamba wanajivunia uwepo wangu. This love is for every brother. Everything I have done is just to make you proud. Amesema kwamba kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili ya kukufanya wewe ujisikie vyema au wewe ujivunie. Yani kwamba Harmonize anadai kwamba kila kitu anachokifanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond anajivunia. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako. Na, yani usinichukulie vibaya, naomba ukae chini peke yako bila mtu yeyote pembeni. Soma, utajua ninachomaanisha. You are legend. You are the legend. One, stay cool. Yani wewe ni nguli. Bwana, hebu tulia. Yani Harmonize hapa ameandika kwamba amekiri kusema kwamba Diamond ni nguli. Alafu akaendelea kusema kwamba stay cool. Alafu akaweka pale hashtag Konde Boy and all the Konde Gang team we love you. Yani kwamba mimi kama Konde Boy na timu nzima tunakupenda. Happy new one Chibu Dangote. Anamtakia kila la heri katika mwaka huu mpya Chibu Dangote. Akamtagi kabisa pale Diamond Platnumz, alafu kisha akaandika pale mbele Big Brother. Alafu baada ya hapo akaweka pale message, emoji ya message, kisha akaweka emoji ya peace and love. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemposti Diamond na kisha akaandika maneno hayo, lakini mambo ya kuishia hapo ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na nahisi mpaka asubuhi basi ujue kwamba comment zitakuwa zimeongezeka zaidi, na kama kutakuwa na chochote kile kipya exclusive lazima tutakuletea hapa hapa. So comment ni nyingi, ikiwemo Karima Story amekuja amesema kwamba tuje kwenye wimbo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba for love, bwana, kwa upendo. Kuna mtu hapa anaitwa Young Lunya ameandika kwamba safi sana, nimependa sana hii. Huyu hapa anaitwa You Admin Junior, ukweli usiopingika, umeongea ukweli wako, dunia nzima inajua sasa. Keep fighting Konde, Jah bless you. Huyu anaitwa Admin Junior. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Baby ameandika kwamba nakubali kiroho safi, hatuna baya sisi. Kuna mtu hapa anaitwa Official Sam Junior ameandika kwamba Happy New Year, yani heri ya mwaka mpya. Kuna mtu hapa akaja akaandika, huyu hapa anaitwa General Michael ameandika kwamba kimenuka. Kimenuka kumekucha jamani, huku mwaka mpya mambo mapya. Ni kwamba comment ni nyingi sana. Love you bro Konde. Huyu anaitwa Nicky KO.
Ni kwamba kwa mwaka huu hapa bwana, mwaka mpya kabisa, Harmonize ameamua kwamba aanze kwa ku make peace, kwa kuleta amani baada ya kumposti Diamond Platnumz. Iwapo kama watu walikuwa hawatarajii au hawategemei kabisa kuona kitu kama hiki kingekuja kutokea, basi kimetokea mwanzoni kabisa mwa mwaka, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Ni kwamba dakika chache tu baada ya kuona mwaka, Harmonize akaposti, akaweka picha ya Diamond na kuweka ujumbe huo hapo mzito, bila kujali mambo mengi ambayo yametokea hapo nyuma, ikiwemo kudaiwa pesa nyingi kwa ajili ya kujitoa kwenye lebo, maneno ya chini chini ambayo yamesambaa katika mitandao ya kijamii, bila kusahau nyimbo ambazo zilikuwa zinatungwa na zimetolewa, watu wakihisi kwamba zilikuwa zinamhusu Harmonize, lakini all in all ni kwamba Harmonize ameandika hivyo. Je, ukiwa wewe pia kama mdau una uwezo wa kutafakari na kufikiria mambo kiundani, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.